Asante kwa muda mzuri ambao umenipa tena. Tumekutana tena kwenye kipindi chetu kizuri kabisa cha shuleni kwetu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, kosa gani ambalo Adamu alilifanya mpaka akafukuzwa kwenye bustani ya Edeni? Sasa tutakwenda kujifunza leo. Tutakwenda kujifunza Mwanzo sura ya pili. Habari hizi zinaanza sura ya pili mpaka sura ya tatu. Hapo ndipo kuna mtiririko wa hayo maandiko ambayo yako hapo. Mimi sintoyasoma hapa, lakini nitakufafanulia tu, ila wewe ukienda kutulia kwenye Biblia utaenda kusoma Mwanzo sura ya pili mpaka sura ya tatu. Hizi habari ambazo nazizungumza hapa zote ziko kwenye hiyo mistari, kwenye hizo sura mbili, sura ya pili mpaka sura ya tatu. Biblia inasema Mungu alipoiumba dunia, Mungu alipoiumba dunia na vitu vyote, alipomaliza kuiumba akawaumba wanyama, akaumba ndege wa angani, kila kitu alipomaliza kukiumba vizuri, alipomaliza kukitengeneza vizuri, akamuumba na mwanadamu. Alipomuumba mwanadamu, alipomaliza kumuumba mwanadamu, akatengeneza bustani nzuri kabisa, bustani ya Edeni akaiita. Akaiandaa bustani nzuri kabisa, akaipanda mimea kila aina. Kulikuwa na miparachichi inawezekana mule, kulikuwa na matango, kulikuwa na mapera, kulikuwa na maepo, matunda ya kila aina yanayovutia na kupendeza macho kwa ajili ya kula, ili mtu upate vitamini. Maana Mungu anafahamu tukila matunda fulani tutapata vitamini C, tukila matunda fulani tutapata vitamini fulani. Kwa Mungu akatengeneza bustani nzuri kabisa ambayo ilikuwa imejaa matunda ya kila aina. Sasa alichofanya akamwagiza Adamu, maana alikuwa peke yake. Alipomaliza kuiumba ile kutengeneza ile bustani nzuri, akamchukua Adamu akaenda kumuweka pale kwenye ile bustani. Alipomuweka akampa agizo, akamwambia Adamu, unaona hii bustani ambayo iko hapa mbele yako? Unaona haya matunda, maparachichi, maepo, mafenesi, kila kitu umeyaona? Akasema ndiyo, nimeyaona. Mungu akamwagiza, sasa anakuagiza kijana wangu, matunda yote ya hii miti unakula. Iwe maparachichi wewe chuma tafuna, iwe mapera chuma kula, maepo chuma kula, papai chuma katakata tafuta. Akamwagiza matunda yote Adamu kula kabisa, ambayo nimekuwekea hapo, ukitaka chochote kula. Ila akamwambia hivi, unauona huo mti ambao uko hapo katikati? Unauona ndugu Adamu? Ndio. Akamwambia usiguse matunda yake hata kidogo. Usiguse matunda ya huo mti hata kidogo, wala usiyasogelee huo mti, achana nao Adamu. Nataka huo mti usiuguse hata kidogo, achana nao. Matunda yote kula, lakini huo mti usile matunda yake. Adamu akaagizwa hivyo na Mungu. Hawa hayupo hapo, Hawa hayupo, hajaumbwa bado. Alipomaliza Mungu akaondoka zake. Baada ya kukaa, baada ya muda akarudi tena akatafakari mwenyewe Mungu, akasema sio vizuri Adamu abaki peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye. Adamu, Hawa alipokuja sasa, alipotwaliwa kwenye ubavu. Ukisoma habari hizi ziko sura ya pili na ya tatu katika kitabu cha Mwanzo ambacho mimi nakufundisha siku ya leo. Alipoletwa Hawa, Biblia inasema baada ya muda, tunasoma, ukiendelea kusoma hapo, shetani anamfuata Hawa, anamwambia Hawa, hivi ndivyo Mungu alivyosema matunda yote msile. Hawa akasema ni kweli, Mungu kasema matunda yote tusile. Hapo shetani amemfuata Hawa, hajamfuata Adamu, amemfuata Hawa. Sasa Biblia inasema shetani akaanza kumpanga Hawa. Bwana Mungu hana matatizo, Mungu hana shida, anajua siku mtakayokula mtaenda mtafumbuliwa macho, mtakuwa kama yeye. Hawa akawa anaimbishwa, anapangwa, anapewa maelekezo ili mwisho wa siku aweze kula yale matunda. Tunaona Biblia inasema Hawa na kweli alipopewa somo na Ibilisi, alipopangwa maelezo yakakubalika, akauangalia mti, ni kweli unavutia, ni kweli unapendeza, ni kweli kabisa. Akaona hapa ni kila nitakuwa na mwili mzuri, nitakuwa na sura nyororo, nitakuwa pendeza. Akachuma lile tunda akalitafuna. Baada ya kula akampelekea na mke wake akala. Sasa baada ya muda ndipo Mungu akawatembelea. Ukisoma hizo habari, baada ya kuwatembelea ndo tunaona sasa Mungu anamuuliza Adamu, Adamu uko wapi? Anasema nimejificha. Akaulizwa, kwani umekula tunda? Anamsingizia Hawa, anasema mwanamke huyu uliyeniletea ndio amenipa tunda. Maana kichwa cha somo ndo hicho, mtazamaji wangu, tunajifunza siku ya leo. Kwa nini Adamu alimsingizia Hawa na wakati maagizo ya kutokula tunda alipewa yeye? Kwa sababu wakati agizo la kutokula tunda anapewa, alipewa Adamu. Hawa alikuwa hayupo. Sasa tunajiuliza, ilikuwaje Adamu amsingizie Hawa kwamba yeye ndio mwenye makosa? Ndio kichwa cha somo hapo. Sasa tunaona hapa Adamu anasema huyu mwanamke uliyeniletea ndiyo amenisababishia mimi ni nile haya matunda. Sasa tunajifunza kwa nini alimsingizia. Mtazamaji wangu, kitu ambacho nimekiona hapa, Adamu alikosa msimamo. Kama nilivyokuambia, Adamu alipoteza msimamo. Sio kula tunda kwamba walifanya ugoni, kwa sababu Mungu aliwaruhusu toka awali kwamba mkazaane mkajaze nchi. Kwa issue ya kufanya ugoni ilikuwa haina matatizo kabisa kwa Adamu na Hawa. Kwanza Mungu tendo lile angelifurahia na kulipigia makofi kabisa, kwamba angesema Adamu kijana wangu nimemkubali, ametekeleza agizo zuri ambalo nilikuwa nimemwagiza. Kwa hiyo ilikuwa si ugoni, mpendwa mtazamaji, usisikilize watu wa mtaani wanavyochambua neno kwamba Adamu alifanya ugoni na mkewe, walivunja hiyo, walikula tunda hilo, kwamba ilikuwa ni ugoni. Si kweli, ilikuwa ni kukataa agizo. Mungu alimwagiza usile tunda, yeye akala. Kwa maana yangu nini? Kwa nini Adamu anamsingizia Hawa? Anamwambia Mungu, tena anamjibu Mungu wazi wazi kwamba huyu mwanamke uliyeniletea ndio amenipa tunda. Anamkosoa kana kwamba Mungu amemletea mkosi, Mungu amemletea balaa, Mungu amemletea mwanamke ambaye kawa ni balaa kwake. Lakini kiukweli si sahihi kabisa. Ambacho nimekigundua, ambacho Adamu alikuwa hana msimamo, kwa sababu ilitakiwa yeye amwelekeze mkewe. Wakati mke wake anamletea lile tunda, kwanza amhoji, dia, sutiati, maihani, ili tunda umelitoa wapi? Akimwambia nimelichuma kwenye lile tunda, ule mti ambao umenikataza, ambao Mungu ametukataza, ilipaswa yeye asimame kumfokea. Afoke kasema, mwanamke acha kutia majaribuni, tunda hili Mungu kasema tusile, kwa nini unalileta hapa? Ikiwezekana yani ilipaswa afoke isivyo kawaida, lakini Biblia inasema yeye alipoletewa akala. Sasa matokeo yake anakuja kumlaumu Hawa kwamba yeye ndo sababu. Na hapa ukifuatilia neno hili, ukilisoma kwa makini, kwa mujibu wa kauli ya Adamu, anasema huyu mwanamke uliyeniletea ndo kanipa tunda. Maana yake kuna ushawishi mkubwa ulitumika Hawa. Yaani Hawa alitumia ushawishi mkubwa. Si Adamu inaonekana aligoma kwa mujibu ukisoma andiko hili. Ukisoma andiko hili ilikuwa sio rahisi Adamu. Adamu hakukubali kiwepesi. Ndio maana mwisho wa siku Mungu wakati anamuuliza anamwambia huyu mwanamke uliyeniletea. Maana yake inaonekana aling'ang'ana kukataa, bembelezwa dia kula. Kula upate vitamini C dia. Kula, labda alikuwa anashikwa shikwa udevu, Adamu yule anapapasa papasa dia. Dia kula bwana, utapata afya, utapata kidari, kwamba atakuwa na mwili. Alibembelezwa sana Adamu. Mwisho wa siku ndio hiyo akala. Sasa kwa hasira ndo anamjibu Mungu, huyu mwanamke uliyeniletea ndiyo mwenye makosa. Lakini mtazamaji wangu, ambacho alikipoteza hapa Adamu ni msimamo alikuwa hana. Na wengi ambao tunao vijana wa siku hizi misimamo hawana. Tunachobaki sasa tunawadondoshea lawama wanawake kwamba wanawake ndio wenye makosa. Ndio maana Adamu alimlaumu mwanamke kwamba ndio mwenye makosa, lakini ukiangalia kosa ni lake.
Yeye ndio alikuwa anatakiwa awe na msimamo kwamba wewe koma, usiniletee hilo tunda, nenda huko. Awe na msimamo, lakini hana. Kashikwa shikwa kidevu mara moja, kashikwa kitambi, kashikaegemewa, kala tunda. Na kati haikupaswa afanye hivyo. Kwa hiyo hata ndoa nyingi ambazo tunaziona sasa hivi zina migogoro, zina fujo, zina mapigano. Watu tukiwa mtaani tunalaumu, tukiona vurugu nje ya nyumba tunamlaumu mwanamke kwamba mwanamke yule ni mshenzi, mwanamke yule ni mwendawazimu, si mtiifu kwa mmewe, hana adabu, dadeki. Tunalalamika watu wa nje, lakini ukienda kuchimbua kwa undani unakuta mwanamume hajamsimamia mkewe inavyotakiwa. Mimi ninachofahamu, mwanamke ukishakuja ukishamuoa, ukishamleta ndani kwako, mwanamke automatically anakuangalia we. Kwanza tu mkianza mahusiano, umemfuata mtoto wa kike, umemwambia bwana dia, dada, mimi nimekupenda, nataka nikuoe, nataka uwe wa kwangu wa maisha. Akili ya mwanamke anaanza kukutii wewe na kukuheshimu, anaanza kukunyenyekea wewe kuanzia pale. Kinachotakiwa sasa wewe ni kuanza kuwekeza, kuanza kumpa misimamo yako, kuanza kumjenga unavyotaka. Kama ana tabia ya kutokuwa na utii, anza kumfundisha mapema. Kama ana tabia hana nidhamu, anza mapema. Kama ni mchoyo, anza pamoja mapema kumfundisha. Mke wangu umemletea zawadi mfano. Mke wangu nani, mchumba, nimekuletea pipi hiyo, nimekuletea biji hiyo. Anaichukua kwa mkono wa kushoto na muonya, we koma, nimekupa 5,000 unapokea na mkono wa kushoto, pokea na mkono wa kulia. Inawezekana amezoeshwa huko kwao kwa baba na mama yake, lakini maadamu kaja kwenye himaya yako, unaanza kumtriti vizuri, unaanza kumfundisha vyema. Sema asante, mke wangu, nimekupa 5,000 mchumba, afu unakataa. Anaanza kuzoea, kumbe napaswa kusema asante. Umemwambia bwana, umempa kitu chochote, unaanza kumfundisha vile unavyotaka wewe. Mwanamke hana shida hata kidogo, ataenda kama unavyotaka. Lakini Adamu mwenzetu kakosea, yeye kumfundisha mkewe, anaanza kumlaumu. Kwa hiyo wanaume, tuwe na misimamo kwenye ndoa zetu, tuwe na misimamo ya hali ya juu, tuwe na misimamo kwa wanawake zetu, tuhakikishe tunawafundisha vizuri, tuhakikishe tunawaelekeza vizuri, kwa sababu sisi ndio tumepewa dhamana wao. Unapomuoa mwanamke, mwanamke anakuangalia wewe, wewe ndio umuongoze, wewe ndio umuelekeze, haijalishi yeye ana cheo gani, muongoze wewe kwanza, anza mapema kwenye uchumba. Ukiona mwanamke unamuelekeza jambo hataki, ukiona unamfundisha bwana mchumba uje saa 4, tukutane saa 4 tuzungumze, anakuja saa 6. Umeongea mara ya kwanza, mara ya pili, piga chini baba, piga chini. Usioe, sio mwanamke wewe, hata kukuja kukutoa ulimi. Ndo haya tunakuja kukuta, tunaanza kulaumu, tunaanza kuwatukana wanawake huko barabarani. Ni wewe ndio umemng'ang'ania mwanamke, hataki kukusikiliza, piga chini, tafuta msichana mwingine. Mwanamke umemwelekeza hataki, muache mapema, usije kutegemea kwamba atabadilika. Mwanamke kama hakuheshimu sasa hivi asubuhi, ukimuoa anakuja kukudharau mara 100 au mara 20, unakuwa wewe hufai hata kidogo. Kwa hiyo hoja yangu hapa mtazamaji, Adamu alikosa msimamo, ilipaswa amuongoze mkewe. Mke wangu, ili tunda hakuna kula, hata kama lina vitamini, hata kama linavutia, hata kama linapendeza, hakuna kula. Iwe abishe asibishe, lazima Adamu ilipaswa awe na msimamo. Kwa nawe mtazamaji wangu, uwe na msimamo wa kipekee kwenye nyumba yako. Hakikisha wewe kama ni baba, hakikisha unasimamia vizuri, usimsingizie mwanamke. Mwanamke anakosa, na kwenye makosa mengi ya ndoa wanazuoni wanasema ndoa ina makosa mengi sana, makosa karibia 72 makosa yaliyoko kwenye ndoa. Lakini mwanamke ana makosa machache. Makosa yote mwanamke anayoyafanya anasababishiwa na mumewe, kwa sababu wewe humfundishi mke. Mwanamke anakuja na mfano, umeoa, umekuja na kifuko chako cha ndizi, au sio bwana? Umebeba ndizi, umebeba tu samaki. Mama watu, dada watu, amefundishwa mpokee mkeo, mpokee mmewe.
Anakuja na kukimbilia, mume wangu nikupokee. Ah, hamna shida, hamna shida dia. Hamna shida dia, wewe acha tu dia. Dada watu kafundishwa kupokee, anakimbia kupokea, unasema acha tu dia, acha, unacheka cheka kama fala boya mmoja. Dada watu anaanza kuweka, kumbe haina haja, anaacha dada watu. Sasa siku nyingine kukiwa na wageni, unakuja na fuko umelibeba, mwanamke amekaa, wageni wataanza kulaumu, huyu mwanamke mbona hana adabu hivi, mumewe anakuja ampokee. Kumbe wewe umemsababishia mtoto wa watu aanze kutukanwa. Laiti ungemsaidia au akupokee afanye vile, isingekuwa shida. Mwanamke anaosha vyombo vyake, wewe unakuja peletu peletu, mwanaume na ndevu zako. Mke wangu, ngoja nikusaidie kuosha vyombo, ngoja tulia dia, unajua tusaidiane vyombo. Sawa, unamsaidia mkeo vyombo. Siku bahati mbaya wageni wamekuja kukutembelea, alafu unajifanya hutaki kuosha vyombo. Mwanamke utasababisha dada watu awe alete, apige kelele, afope, akasirike. Kwa nini uoshi vyombo na siku zote unaoshaga? Leo unaona wageni ndio unaanza kujifanya kidume cha mbegu. Kwa hiyo una makosa hayo mwanamke anayafanya kwa kusababishiwa na mwanaume. Anakuwa na dharau kwa sababu ya mwanaume, wewe ndio umesababisha. Ndio kilichotokea kwa Adamu, anashutumu, anatoa mineno, Mungu, huyu mwanamke ulionipa ndio mbaya, kana kwamba Mungu alikosea. Mungu anapokupa mke amekupa kitu chema, anategemea wewe kama mwanaume umuongoze vizuri, anakuangalia wewe. Mwanamke ameumbiwa hali ya utawaliwa. Kwenye Biblia Mungu alivyo, baada ya lile kosa, Mungu alipotamka kuanzia leo tamaa yako itakuwa kwa mumeo naye atakutawala. Wanawake wote anapozaliwa ana hali ya kumilikiwa ndani yake, ana hali ya kutawaliwa ndani yake, hana shida hata kidogo. Mwanamke kwenye ndoa anakusikiliza wewe unasema nini. Kama husemi basi yeye anakuongoza alivyoongozwa kwa baba na mama yake. Lakini ukimsimamia vizuri, mke wangu fanya hicho ili staki, unafoka, unamwelekeza kwa upendo, kwa ukali, yote unayachanganya kwa pamoja. Mwanamke hana shida, anatembea vizuri na hatakuwa na makosa. Hayo migogoro ambayo unaisikia utaisikia kwa majirani tu, huko kwa watu wengine, ila wewe kwa sababu mwanaume utakuwa umesimama, umemuongoza mkeo, umemuelekeza, umempenda, umemsaidia, unasimama, unafanya, unamuongoza inavyotakiwa. Mwanamke hana shida hata kidogo, atakuwa mtiifu kwako, atakuwa na heshima na watu watajivunia wewe, hata familia yako itakuwa salama. Kwa hiyo mtazamaji wangu, leo tulikuwa tunajifunza hicho kichwa cha somo kwamba kwa nini Adamu alimshushia lawama mkewe kwamba mwanamke ulionipa ndo amenipa tunda. Kwa nini? Na kati agizo litaka yeye, agizo lile alipewa Adamu kabla Hawa hajaja, ilipaswa yeye amsimamie, amuongoze, lakini akashindwa, akawa hana msimamo. Nimesema hata kwenye ndoa nyingi, migogoro mingi wanaume ndo nasababisha, kwa sababu mwanamke umemleta kwenye nyumba yako, anapaswa afuate masharti ya nyumbani kwako. Sasa wewe unashindwa kumpa masharti. Mke wangu, hapa inabidi tu kulala saa 1 au kulala saa 2 mke wangu. Mwanamke ukianza naye mapema mapema asubuhi, umemwelekeza mapema kumfundisha asubuhi, hana shida, ataenda na wewe, hana tabu. Kama hataenda na wewe, maana yake atakataa mapema. Na wewe mwanamke akikukatalia, unamwelekeza anakataa, unamwelekeza anakataa, piga chini. Nakwambia piga chini, utakuwa salama na hutosikia. Maana kama mtu kashaonyesha dalili za ukaidi, usitegemee kama atabadilika. Kupiga chini asubuhi na mapema, aendelee kuwa msimbe, aendelee kuwa jeshi la mtu mmoja, wadau waweze kumzalisha, aendelee kujitegemea tu peke yake. Maana mwanamke mzuri ni yule ambaye anakubali kumilikiwa. Maana akishakubali kuolewa yuko chini ya himaya ya mtu. Na mwanamke kama umekubali kuolewa, jaribu kuwa mtulivu, usiwe na mawenge mawenge, usiwe na papala papala. Maana ukikaa kwa mwanaume uwe chini ya himaya. Kama hutaki kuolewa, issue ya kuolewa maana yake ni kumilikiwa. Kama hutaki kumilikiwa, endelea kukaa kwa baba na mama yako, mambo yatakuwa mazuri, hutopata usumbufu. Lakini mwanamke Ukiwa kwenye mahusiano tayari umeshaingia kwenye himaya ya mtu, lazima umsikilize anasema nini, umsikilize anakuagiza nini. Akisema usiende na usiende, akisema kaa chini na ukae chini. Otherwise kama hutaki kukaa utoe maelezo. Huwezi kufanya kwa kujitakia wewe, kwa sababu uko chini ya mtu. Mtazamaji wangu, hilo ni kwa neno la Mungu tulikuwa tunajifunza siku ya leo juu ya Adamu, ya kwamba kwa nini alimsingizia mkewe kwamba yeye ndo mwenye makosa, na wakati agizo la kutokula tunda alipewa yeye kabla Adamu. Lakini kwa sababu alikuwa hana tumesema hana msimamo, alikuwa hana msimamo, angesimamia mke wangu ili tunda sili, iwe jua iwe mvua, ulie usilie, tunda liliwe. Angelichukua lile tunda angelisigida chini kwenye mchanga na kumwambia, wewe usirudie tena kuniletea vitu kama hivi. Mungu kasema tusile, kwa hiyo usije ukaniletea tena. Hawa asingekuwa na, angeogopa, angehofia na angekuwa mtiifu, angelitupa lile tunda, basi wangekuwa salama. Lakini kwa kukosa kwake msimamo akasababisha shida kwa wanawake wote, kwa wanaume wote. Mpaka leo tunakula kwa jasho. Inawezekana wanaume tungekuwa tunakula kitoga tu sasa hivi. Unatoka zako unaangalia tunda liko wapi hapa, nina njaa nataka kula tikiti hapa. Unaenda kwenye tikiti unachuma unatafuna. Na hamna na pera leo. Unadandia mpera unachuma unakula tikiti. Sasa hivi tunaishi maisha kama ndege wa angani, mpaka tu hatumwage zege, unapita mwaga zege, beba zege, tunaporomoka huko kwenye majukwaa. Fanya kazi kwenye milima huko na chimba dhahabu, watu wanafukiwa na vifusi kwa sababu ya mtu mmoja alikosa msimamo, Adamu. Laiti angekuwa na msimamo wa kumuonya mkewe, tusingekuwa na maisha magumu mpaka sasa, tungekuwa na maisha laini kabisa, maisha super ambayo Mungu alitupangia. Kwa hiyo uwe na msimamo mtazamaji, kama una familia au kama wewe unakwenda kuingia kwenye familia, anza kumtreat mchumba wako mapema. Ukiona anakuwa mjeuri, anakuwa mkaidi, achana naye mapema. Acha, usioe mtu wa namna hiyo. Hatokaa abadilike mpaka Yesu atakaporudi mawinguni. Habadiliki huyo. Kama akibadilika sawa, mapema. Ukiona unamuelekeza hataki, piga chini. Usije ukaja kumsingizia mtoto wa watu ana tabia mbaya, kumbe wewe ndio umepoteza kumsimamia. Mungu akubariki mpendo wangu popote pale ulipo. Ni mtumishi wako Emmanuel Musa Abdallah Hothan, nilikuwa mbele yako siku ya leo kufundisha neno la Mungu. Tukutane wakati mwingine. Amen, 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 amen. Barikiwe.